Sheria ya umiliki wa ardhi zote ni sheria za nchi yetu. Sheria ya mtu mwenye haki ya kuchimba madini inalindwa sawasawa kabisa kama sheria ya mtu anayemiliki ardhi juu yake kwa ajili ya shughuli za shamba au shughuli za ufugaji au shughuli nyingine zozote ikiwemo makazi na vitu vingine. Kama hivyo ndivyo basi, hata ardhi ambayo imetolewa leseni kwa ajili ya uchimbaji wa madini inapaswa kulindwa kama haki ya msingi ya huyo aliyepewa leseni hiyo. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba wenzetu hawa ndio waliokuwa na hiyo hati ya kuchimba madini, lakini wenzetu wa Tanzania walikuwepo katika lile eneo walikuwa wanaishi, ambavyo kwa tafsiri ya sheria walikuwa wanaishi kinyume cha sheria. Lakini serikali tukaona hapana, tuwaombe wenzetu hawa wa mgodi watusaidie kuwafanya hawa wananchi wapate makazi mbadala. Kazi hii imefanywa, ni nyumba nzuri za kisasa. Sina hakika kama walizokuwa wanaishi zilikuwa zinafanana na hizi. Jamani, zilikuwa zinafanana na hizi eh? Tena wengine pengine zilikuwa za nyasi, lakini leo wana nyumba ambayo hata mimi mwenyewe sina. Tuwapongeze sana wenzetu wa mgodi, lakini tuwapongeze na waliopata hizi nyumba. Wapo hapa? Hebu mnyoshe mikono. Na wengine wako huko. Mambo safi, eh? Mambo safi, nyumba ya kioo, mlango safi. Sasa huko msiweke fisi, maana wenyewe wana Wasukuma. Watani zangu Wasukuma bwana, hizi nyumba hizo ukiweka fisi hakai huko. Kwa hiyo ninaamini mtazitumia hizi nyumba vizuri, na sisi kama serikali, Wizara ya Nishati na Madini, kama ambavyo tulikuwa tunahimiza na kusimamia zoezi hili, tunaendelea kuwaomba sana kwamba makampuni yote yanayofanya shughuli ya uchimbaji wa madini, makampuni yote yanayofanya shughuli ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi, tufikirie zaidi katika kutengeneza fidia itakayowafanya wananchi waweze kupata makazi mbadala. Hili lipo kwenye sheria na sheria inataka kulipwa fidia, lakini kufanya resettlement. Resettlement maana yake unamhamisha mtu kutoka pale alipokuwa ili uweze kufanya shughuli yako hiyo unataka kuifanya, iwe ya madini au uchimbaji wa mafuta au gesi, na unampeleka mahala pengine akaishi kwenye nyumba au makazi bora kuliko yale aliyokuwa anaishi mwanzo. Hiyo ndiyo falsafa ya sheria, lakini si wote wameweza kufanya hivyo. GGM wameweza kuonyesha mfano, tuwapongeze sana GGM. Tutaendelea kushirikiana na wawekezaji nchini ili kuhakikisha kwamba wananchi na wawekezaji wanaishi katika maisha ya kutegemeana, ya kupendana, ili shughuli za uchimbaji wa madini ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ziweze kufanyika kuwafaidia wenzetu wanaoweka mitaji, lakini kufaidia serikali, lakini pia kuwasaidia na wananchi katika kubadilisha maisha yao, kama tunavyoweza kuona wenzetu hao waliopata hizi nyumba nzuri za mfano ambazo zinaenda kubadilisha maisha yao, lakini pia kubadilisha hata mazoea yao. Tuwapongeze sana waliopata hizi nyumba. Niwaombe sana migodi mingine nchini ya madini na ile inayofanya shughuli nyingine za uchimbaji wa mafuta na gesi kuwa kuiga mfano wa GGM ambao mara zote wamekuwa wasikivu na wamekubaliana na hili bila kujali kwamba walikuwa na haki ya kumiliki leseni za migodi. Niwapongeze sana na niwaombe pia niwajulishe kwamba katika kampuni ya kwanza kukubali kulipa corporate tax haraka sana ni GGM. Tunaomba sana wenzetu wa GGM kwa kweli tupelekee salamu hizi za serikali kwenye bodi yenu kwamba sisi tuko pamoja na nyie. Yale changamoto za hapa na pale tutaendelea kusaidiana, lakini mwanzo huu ni mzuri sana na Mungu awabariki sana. Jamani, asanteni sana, niwapongeze sana wenye zenu. Nina hamu ya kwenda kukagua nione ndani huko zimekaaje kaje. Asanteni sana.